Details of that story shortly on this bulletin. Meanwhile, KANU chairman Gideon Moi today sought to clarify the political differences between him and the Deputy President William Ruto, saying it is not about personality issues but about unfulfilled promises made by the Jubilee administration. Speaking at a fundraiser in aid of women groups in Bartolimo in Baringo County, Gideon told Elgeyo Marakwet Senator Kipchumba Murkomen to his face that a political leader serves the electorate and not the top leadership of the party.
Bas, hiyo kwa hiyo hapa. Haya.
Mimi ni governor kwa chama cha mashinani officially. Serikali ya Bomet ni serikali ya chama cha mashinani. Wakiwa Bomet, Jubilee ni opposition. Kwani juzi mimi nilisikia Lonyangapuo akiambiwa kama wewe yuko sijui KANU, wewe huwezi sema huko Jubilee, utapitia Jubilee. Kero, what is the problem? Hakuna haja basi. Kama hutaki kura yetu basi hakuna haja bwana, sio lazima. Sikia kutoka kwangu. You are not going to force us to do anything. We are free Kenyans in a free country.
Tuwache kutusi William Ruto mwenye alipigiwa kura nyingi kuliko sisi zote. Na sisi ni watu kidogo. We are junior people. Sisi masenators hapa ni kidogo, governors nani? Deputy President ni mmoja kwa Kenya mzima, na inafaa sisi wote tumheshimu kwa sababu heshima sio utumwa. Tutakaa kama timu moja.
Murkomen hata huko kwa Senate alinieleza yeye ni sycophant number one ya William Ruto. Kimon, Kimon kule mimi ni mfanyakazi ya William Ruto. Nilishangaa kwa sababu mimi nilimweleza mimi ni mfanyakazi ya wakazi ya Baringo. Mimi nashughulika tu kwa kazi ya hawa na kazi ya hawa hata kwa huko Marakwet, okot Kipsigis, Nandi tugul tuone wamepata.